Unajua, tangu nimekuona ile siku naona ni mwanamke ambaye hustahili kuishi mazingira kama haya kabisa. Moyo wangu umetokea kuvutiwa na kitu ambacho kipo katika mwili wako.
Samahani kakaangu, kote huko ulikopita hujapata msichana mpaka umefika hapa?
Mimi naamini kwamba ungeniuliza sijaona nyumba ngapi huko mtaani mpaka nimefika hapa. Na hata hivyo nilikuona kwa bahati mbaya tu, alafu kafanikiwa kuushika moyo wangu kabisa. Labda nikwambie kitu kwamba kwa maisha unaoishi hapa kwako na jinsi ulivyo ni tofauti. Yaani ni kama miaka yako ni midogo alafu umetangulia mbele kiumri. Yaani unaonekana ni mchafu, nguo unazovaa, hizo nywele huko kichwani, alafu utajiita una mume. Sasa ni mwanaume gani anakuacha mwanamke mzuri kama unakuwa hivyo? Hebu naomba unipe nafasi, walau niwe hata spare tire, alafu uone nini nitafanya. Nataka nikulee wewe na wewe mwanaume wako.
Samahani kakaangu, naomba usiniharibie ndoa yangu.
Ndoa? Hebu nitazame mimi ninavyotembea. Hakuna kitu utaniambia nikupe nikashindwa kukupa. Na hii ni kwa sababu nimetokea kukupenda tu. Una shape nzuri, una muonekano mzuri sana, lakini maisha unaoishi unaishi kama chokora kweli. Hebu nikubalie, na jambo zuri la kutaka kufanya hivi.
Kakaangu.
Ngoja kwanza, usizidi kuongea sana kwa sababu mtoto mzuri siku zote huwa haongei sana. Hebu kamata. Naamini hiyo utanunua hata mafuta. Hebu fikiria mume wako analima vibarua vingapi na je kukupa hela kama hiyo. Lakini mimi nimekupa angalau ununue hata mafuta. Sidhani kama watu wana simu wewe.
Basi kakaangu, ni sehemu gani tunaweza kukutana mimi na wewe? Maana nahisi kama mume wangu anaweza akafika sasa hivi.
Sawa. Kuna duka liko hapo pembeni tu hapo karibu yenu. Utanikuta na kusubiri hapo. Naomba ufike kwa wakati, usinidanganye.
Basi sawa.
Sawa. Pesa. Haya.
Oh, mm, ah. Eti kisa pesa ufukara umefanya unimwage umaskini wangu oh, oh, oh. Kushindwa kumtunza mwana na wewe ukaniacha peke yangu nateseka mwenyewe.
Nilijua hautofika, lakini hapa maeneo tuliokuwepo sio mazuri kidogo. Umeona lile bati la blue lile pale?
Ndio.
Pale ndo ninapoishi. Kwa nyuma kuna mlango. Kwa hiyo angalia, utapita hapa tukutane pale, sawa?
Sawa.
Nimekuacha peke yako.
Sijali.
Nilikuwa natoa viatu na wapangaji wangu niwaambia sana. Wamekaa kinyonge sana. Karibu.
Asante.
Kunywa.
Samahani, mbona ndoo nyingi? Je, una mke?
Kwa nini?
Sio rahisi kijana kuwa na ndoo nyingi kiasi hiki.
Hapana. Mimi mara nyingi huwa naweka maandalizi kwamba nitakapompata mwanamke asipate shida. Hizi ndoo zangu nazinunuaga kidogo kidogo, mradi zinisaidie baadaye. Kunywa. Mbona nikimbia?
Hapana.
Jiamini. Hebu chukulia kama upo nyumbani, sawa? Alafu kunywa soda kwanza. Una sura nzuri sana. Alafu ni mwanamke mwenye umbo zuri. Sijui kwa nini umeenda kuolewa na mzee kama yule. Sasa unajua mimi sitamani kabisa uendelee kuishi pale.
Pale ni kwangu na ni kwa mume wangu pia.
Hebu usinitajie habari kama una mume bwana. Alafu unajua hichi kitambaa mimi nikikuona naona kama ni mganga kienyeji hapa kichwani. Sipendi kiwewe.
Lakini nilinunulia Baba Paulina.
Nishakwambia acha kunitajia habari za Baba Paulina. Baba Paulina ni nani? Who by the way Baba Paulina? Eh? Hebu sikiliza. Acha nikuonyeshe raha ambazo kama ungelikuwa na mimi ungejutia kuwa na huyo mbwa mwenzako huyo ambao unamuona ni mume wako. Umeelewa? Hafai kuitwa mwanaume. Mwanaume gani anakuacha unakuwa mchafu kama nguruwe? Acha nikuonyeshe kwamba wewe ni mwanamke mzuri na una rangi nzuri. Okay. Unaweza ukachelewa ile zombe lako pale ikarudi, alafu likaenda kuletea mazingira mabaya. Twende ndani tukaongee maongezi fulani hivi ambayo ni mazuri mimi na wewe. Mlango wangu ndio wako. Usiogope. Kuna kitu tutajifunza baada ya hapa.
Oh.
Sawa.
Eti kisa pesa ufukara umefanya unimwage
Twende.
umaskini wangu, oh.
Twende.
Tangulia.
Kushindwa kumtunza mwana na wewe ukaniacha peke yangu, nateseka mwenyewe. Haina maana mabaya kwa Mola nikombe, japo nilipambana nikiamini itakuwa okay. Umeruhusu mnyonge, chozi linidondoke, furaha yangu umeidondosha, sana ni aiokote.
Mpenzi,
Be.
usisahau kitambaa. Nimefurahi sana leo. Na mimi nitakufurahisha zaidi ya hapa.
Sawa. Ngoja niwahi mume wangu asije akanikuta sipo nyumbani.
Kwa hiyo usiongee habari za mume wako bana, nenda. Sema mume wako nini bana? Nenda, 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 nenda.
Paulina.
Be.
Baba yako karudi?
Mbona hajaja? Kwani wewe ulikuwa wapi?
Nilikuwa hapo kwa jirani.
Wenyewe tunakuangalia tukuone hapa.
Aha. Mnafanya nini?
Angalia TV.
Haya sawa. Mimi nipo jikoni.
Mama Paulina.
Be.
Ah, leo nimeamka mwili wangu haupo sawa kabisa.
Hiyo ni dalili ya uchovu tu.
Leo ningeenda shambani lakini naona uvivu kwa sababu nyewe sasa mnifati bwana, mimi naona uvivu. Leo ningeenda kuangalia shamba kama limeota mbegu mimi au. Ah, mwenzenu nachoka bwana. Hata jana mimi sikula vizuri usiku. Kwa hiyo umefanya fanya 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 hapo haraka upike hapo mimi nipate chakula bwana.
Wewe subiria wewe.
Mbona umpokei? Shida nini nini? Huyo si mtu kabisa anapiga hapo.
Ni namba ngeni mume wangu.
Sasa unaogopa kumpokea japokuwa namba ngeni. Si unaiona kabisa mwenyewe kwamba imeingia namba ngeni. Si umpokee tusikie ni nani? Eh? Kwa namba za ndugu zako wote unazifahamu. Ikija namba ngeni unagoma kuipokea, sio? Eh? Sema Paulina.
Be.
Huyo mtu mbona hujampokea? Hmm? Shida nini nini?
Ni namba ngeni. Na ndio maana sijaipokea.
Sawa, kama ni namba ngeni imeingia, kwa nini usimpokee tukasikiza wote?
Mume wangu, ni namba ngeni.
Mama Paulina, ina maana macho yako sasa hivi utumii vizuri
sana. Kwambia Baba Paulina, namba ngeni usikii.
Ha? Wewe Mama Paulina wewe. Kwa kupita mpaka kote kule unafika mpaka mlangoni ndio unaona kabisa ugeuke kule. Kuna usisimame hapa. Eh? Naweza kuwa anamjua huyu.
Baba Paulina, nimekwambia nimepiga namba ngeni.
Sasa shida ni nini? Wewe nipe hiyo simu tuone kama hiyo namba basi tuipigie wote tuhakikishe ni nani. Eh? Sasa nyingine labda ni ndugu yetu. Namba yenyewe haipo humu. Umeweka ni wapi?
Sijui.
Kwa hiyo maana yako umeifuta. Eh? Sasa ungempokea afu tusikize ni nani? Labda ni ndugu yetu. Eh?
Unaniamini mimi kama mkeo?
Ah, sawa nakuamini, ndio maana tumekaa na wewe miaka mingi hapa. Eh? Sasa leo imenichanganya mke wangu, unapigiwa simu unashindwa kuipokea ni kwa nini?
Basi kama unaniamini, hiyo namba ni ngeni. Kiufupi sijui.
Unajua ni kosa hilo umefanya. Umenipata? Hii ni kosa Mama Paulina umelifanya. Mimi mwenyewe napigia kwa simu nazipokea mbele yako. Leo kwa nini unapigiwa simu unashindwa kuipokea? Eh? Na imani kabisa singekuwepo ungeipokea hii simu. Kwa kuwa mimi nikuwepo leo, hii simu hujaipokea. Sasa kwa hii namba isongeni kwako. Umeanza ujinga Mama Paulina, sio? Nakuuliza, umeanza tabia mbaya? Eh?
Nimekwambia namba ni ngeni.
Mama Paulina, unajua kosa limeingia ni wapi? Ulipokosa tu kuipokea simu ndio kosa ilipoingilia.
Ungepokea hiyo simu. Sasa basi, siwezi kulazimisha kwamba umseme huyo mtu ni nani. Chukua simu yako. Nikirudi nakupa saa hili. Nikute umeshabaini kwamba ni nani amekupigia simu. Nitakupata tu. Naanza kuwekea majaribu kabisa sasa hivi. Wewe nakuaje huyu mama anaanza kupigiwa simu ashindwe kuzipokea?
La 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 la. La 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 da da da. La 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 la. La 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 la. Mapenzi, mapenzi yanaliza mapenzi. Mapenzi, mapenzi yanauma